Kwenye Ushoroba Festival Kisarawe tumekutana na Miss Tanzania 2020-2021 Rose Manfere. Mambo shwari?
Poa, shwari kabisa.
Nilitegemea utakuja kimiss miss na nini, imekuwaje uko casual kabisa?
Kama unavyofahamu kwamba hii ni Ushoroba Festival inahusiana na mambo ya utalii.
Valon Singeli,
Kwa hiyo nimekuja kitalii zaidi kama ambassador na mtu ambaye anapenda utalii na maliasili zilizokuwepo nchini kwetu.
naomba upande stejini uende ukaandae vitu vyako ili mheshimiwa mgeni rasmi wakati anatoka basi mambo yaweze kuwa mazuri.
Anyways, hatukuzungumza toka ulivyovishwa ile clown ya umisi. Hali ya pressure ile ya celebrity ikoje?
Yeah, pressure lazima iwepo, lakini namshukuru Mungu ananisaidia, ninaweza kui-overcome na jinsi ya kudeal nayo. Kwa hiyo yeah, ni kawaida sasa hivi.
Mwenyeji ambaye ni mkuu wa wilaya hii ya Kisarawe Mheshimiwa Jokate Mwegelo bado anaendelea
Nasikia unaingia na bodyguard darasani.
Hapana, naishi tu kawaida.
na utambulisho wa kumtembeza kwenye mabanda haya ya maonyesho mheshimiwa mgeni rasmi.
Yeah, lakini uangalizi lazima kwa sababu nimeshatoka kwenye hatua fulani niko kwenye hatua nyingine, kwa hiyo lazima uangalizi uwepo.
Sawa. Rose, nataka nikuulize umekuja leo Kisarawe.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tambua kina mama hao waliopo ndani ya jimbo lako, lakini pia kuna
Nini hasa kilichokuleta Kisarawe?
Kwanza kabisa Kisarawe ni mara yangu ya pili kuja kwa ajili ya utalii.
banda la NMB, wao pia walikuja kwenye maonyesho.
Mara kwanza nilikuja Pugu Kazimzumbwi kutembelea hifadhi ya msitu, lakini baada ya kusikia Ushoroba Festival nikavutiwa zaidi ya kuja kutalii na kujua vitu vingi ambavyo viko Kisarawe.
Wakina mama wajasiriamali oye!
Kwa hiyo nimekuja kitalii zaidi kujua vitu vingi ambavyo kama umeona kuna mambo mengi kama mabanda yanaonyesha vitu vingi.
Piga kelele kwa waziri wake. Umeona eh? Huyo ndo mbunge wetu, baba yetu na kaka yetu.
Nimekuja kujifunza lakini pia kiutalii.
Tafadhali
Kwa hiyo natumai nitaona mengi sana. Kama saizi tunaelekea kwenye Nyerere National Park, kwa hiyo nategemea kujifunza na kuona mengi.
Actually umisi na utalii ni hand in hand, si ndio?
Nini?
Umisi na utalii si ni hand in hand, si ndio?
Yeah, kabisa, kwa sababu unaposema umisi ni kama sisi ni mabalozi wa kutangaza taifa letu kupitia urembo. Kwa hiyo mfano sasa hivi ni naelekea kuelekea kwenye mashindano ya Miss World.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kulia kwako baada ya kutoka hapo kwa mama hao wajasiriamali wadogo wadogo, ni banda la City College of Health and Allied Science.
Nikifika kule sitaenda mimi kama Rose, nitaenda mimi kama Miss Tanzania, nitaenda kama Tanzania. Kwa hiyo siwezi nikaenda nikajirepresent mimi kama mimi, nitaenda kutangaza utalii na mambo mengi ambayo yako nchini kwetu.
Ni chuo kinachopika madaktari wajuzi wa afya zetu, watetezi wa afya
Kwa hiyo utalii ni moja ya kitu ambayo inaendana sana na umisi.
Sawa, umenitajia Miss World hapo.
zetu,
Tanzania tumekuwa na tatizo kubwa kwenye Miss World.
kutoa wataalamu sahihi kabisa.
Tutegemee nini kutoka kwako?
Unajua ambacho Tanzania natamani wafahamu ni kwamba mimi kama nilivyosema hapo awali, siendi kama Rose, naenda kama Tanzania. Ina maana kwamba nahitaji support ya Watanzania kuweza kunifikisha pale ambapo Mungu akiweka baraka zake tunaweza tukafika mbali sana, lakini ni kutokana na support ya Watanzania. Kwa hiyo nisiseme mimi mwenyewe kama mimi kwa sababu siwezi, lakini nahitaji sana support za Watanzania ili tuweze kupeperusha bendera yetu vizuri. Kwa hiyo jukumu si langu, ni la Watanzania wote.
Actually Mheshimiwa Jokate amepitia kwenye umisi. Vipi kwako, siasa inapanda?
Well, niseme kwanza Mheshimiwa Jokate ni mtu ambaye alikuwa anani-inspire tangia niko mdogo sana. Sio tu kwenye umisi, lakini mambo ya harakati zake, kupambana kibiashara, lakini pia kisiasa. So nikasema you never know, naweza nikaingia kwenye siasa, tuombe Mungu. Yeah.
Ikitokea nafasi unaichukua?
Yeah, kwa sababu mimi pia ni kiongozi. Sio tu kiongozi, sio paka usimame kwenye jukwaa uanze kuongoza watu, lakini kuweza tu kwanza kujijua na kuweza kupanga mambo yako yakakaa sawa na ukafanikiwa, huo ni uongozi. Kwa hiyo huwezi kujua, nikipata nafasi naweza nikaitumia vizuri.
Anyways, zungumza na mafanzi wako sasa hivi unaenda Miss World.
Mi napenda kuzungumza na Tanzania nzima. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru kwa support kubwa ambayo wananipa. Naona uamko wao mkubwa unazidi kuendelea. Lakini pia niwaombe support yao, waendelee kufollow page zetu Miss Tanzania Organization, lakini page yangu ya Rose_Manfere uko Instagram, ambapo tutapata kujua mambo mengi na details nyingi. Saizi kuna corona, kwa hiyo watu wengi wanakuwa wananiuliza maswali, Rose inakuwaje inakuwaje, lakini ukiendelea kufuatilia hizo page utajua. Lakini zaidi support, na tuendelee kumwomba Mungu tuweze kufikisha taifa letu mbali.
Rose, mimi nikushukuru sana bwana.
Yeah. Yeah, yes, nimekuja nayo. Yeah.
Bwana huyo ni Rose Manfere Miss 2020 2021. Au vipi? This is Classic TV. I